Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Kwa kumalizia mlango huu wa athima, mlango wa vitu ambavyo vinafaa mtu kula na ambavyo haramu kula, ndani ya sherehe nasema aklu almuttari min almaitati, kula kwa mtu aliyedhikika na kula maiti, hana chakula, kuna chochote kukutana na maiti. Ipi yale mbuzi kafa mwenyewe kachinjwa kinyume cha halali, wanyama wale ambao toka mwanzo kwa sisi hatuli, wachila mbali mbwa na nguruwe, hatuna sababu nyingine yote, haiwezekani najisi ile toka mwanzo kuichukua. Mbuzi kafa mwenyewe au kachinjwa sio kihalali, lakini sasa kwa nini najisi hukumu yake inakuwa? Naam. Asante maneno. Yahrumu al-aklu min al-maitati, haramu kula katika maiti. Lakini lilmuttari, ana huyu aliodhikika, huyu aliosongeka, hana namna, kashikwa na njaa, ataka kufa, basi ana yeye. Lakini lilmuttari, ana huyu aliyedhikika na kusongeka, al-aklu kula minha, katika maiti, ana uwezo kula. Na pia wa mimma, na katika vile ambavyo yahrumu akluhu hala al-ikhtiyari, haramu kufila vitu kama vile hala al-ikhtiyari, wakati wa khiyari, kama tulivyosoma nyuma kule. Wakati al-ikhtiyari ni ule wakati ambao nao wewe, kama tulivyosema vile, watu waliokuwa na nafasi zao, akiambiwa kula kitu hichi, sasa mimi siwezi kula, maana kwa nafasi yake atakula vyakula vingine. Fahamu vitu kama hivyo vitamletea dhiki, vitamdhuru labda. Basi anaweza kula katika vitu ambavyo vilikuwa ni haramu, lakini katika vitu ambavyo vilikuwa ni haramu. Tunasema lakini lilmuttari, ana yule aliyedhikika, aliyesongeka, al-aklu, ana uwezo wa kula minha, katika hiyo maiti, wa mimma yahrum akluhu, na katika ambavyo haramu kula, hala al-ikhtiyari wa khiyari, sio wakati wa dhiki, ana uwezo mtu kula. Qala baadhi ulamai, wamesema baadhi ya wanazuoni rahimahumullah, yubahu lahu aklu ma yasudu ramaq, ni halali anaweza kula kile ambacho kitazuia kubakia kwa roho. Arramaq maana baqiyatu ruhi, kubakia kwa roho, ndio arramaq, baqiyatu ruhi, kubaki kwa roho. Sasa ana uwezo, amehalalishiwa, yubahu lahu, halal, amehalalishiwa aklu ma yasudu ramaqa, kula kitu ambacho kitazuia roho ibakie, asife mtu. Liqaulihi ta'ala, kwa neno lake mtukufu, ghaira baghin wala adin, ghaira baghin wala adin. Aya hiyo, aya inaonyesha nyuma imetoka, alafu mpaka fikia hapa ghaira baghin wala adin. Mimi sasa nitizame sikuwa haya rahisi siku hizi kupata maneno, ukiingia tu ndani ya mtandao utafuta ghaira baghin, ukiandika itakuja kamili. Bagha, mtu kafanya dhulma, sio ismu faili yake bagha, ndio pasina kufanya kuwa mwenye kufanya dhulma, wala adi, wala pasina kwa mtu kwenye kuchupa mpaka. Uzuri kuipata aya ilivyotoka nyuma, utapata maana yake vizuri kwa maneno haya. Lakin hadha taqyid, lakini kufunganishwa huku la lima nuqisha fiqhiyan, wale ambayo neno hili nilisema niandike, sijaliandika, sijui maana yake nini. Lima nuqisha fiqhiyan, qalu, wamesema yasabu tahdidu miqdari sadi ramaq, anasema wamesema mafuqaha yasabu tahdidu miqdari sadi ramaq, inakuwa vigumu kuweka mpaka. Kwa sababu akasema amehalalishiwa kula kitu ambacho yasudu ramaq, itazuia ile roho ibakie isife. Sasa mikdari yake ale vipi basi? Kitu gani cha katika chakula akiweza kula kitamzuia roho ibakie, na mtu alikuwa anapatika atakutoka roho. Anasema qalu, umesema yasabu tahdidu miqdari sadi ramaqi, Na kwa tabu kuweka tahdidi, kuweka hadi ya miqdari ya kile chenye kuzuia roho ibakie, kula kiasi fulani, labda ratili moja au nusu ratili au robo ratili, kama chakula cha nini cha kuweza kupima. Lakini anasema wa tahqiq, lakini tahqiq lile la kuthibitisha, annahum, kwamba wao wamesema, qalu, wamesema yakulu ila an yashbi'a, shabia yashba, ila an yashba, atakula mpaka ashibe, japo kwamba anakula mbuzi kisha kuwa najisi kafa mwenyewe maiti ile, japo kwamba ni maiti au kile kilichoharamishwa, atakula mpaka ashibe. Na hii ile iliyokuwa haramu, maana toka mwanzo mnyama yule hafai kuliwa, pengine nimepata mzigo kwa sababu mimi nitamwinda yule, alafu nitamla kama wale wanyama wakali kina simba, chui, nani, japata wanyama wengine walisema ndio huyu huyu hapa leo, amepata kunguru, kwa sababu huyu kunguru ndio nitampata mimi, achilia mbali nimpige. Toka mwanzo hafai kuliwa kunguru. Basi anasema tahqiq annahum qalu yakulu ila an yashba, atakula mpaka ashibe. Lakini ama shibau au ashabau almufritu, shibe ile ambayo kupituka mpaka ile, fayaharumu, itakuwa haramu. Tokea mwanzo imekatazwa mtu kula shibe, kula mpaka kashiba kavimbiwa. Leo tulikuwa tunakula karamuni, kwa jamaa sema alikula mtu akala mpaka akawa ameshiba kupita kiasi. Sasa umefika wakati wa kulala usiku, hawezi kulala. Akitaka kulala chali hawezi, akitaka kupata kifudifudi siwezi, akapiga kelele, sipati kulala, siwezi. Mwambia nani ule sasa? Akachukuliwa akapelekwa hospitali. Pelekwa hospitali, sijui akapigwa sindano, sijui akatapishwa, ndio akapatikana nafuu. Sasa kuna watu hawajui kushiba matumbo yao. Wako watu wasawa wakila matumbo yao hayajui kushiba. Sema sala ni kweli, mimi nilikuwa wanafunzi sana kula, nikawa natazama, naona mbona ondoka namna hivi hapa. Nikamkamata mmoja nikamwambia, wewe vipi wewe, mbona kula? Nikamwambia mimi sijui kushiba. Ala, tena naambia kwa kweli, anambia kweli mimi sikumbuki hasa kushiba kile. Naambia hivi hata nyumbani basi, anasema sijui siku kushiba. Nikajua kumbe kuna ugonjwa. Kwa hivyo kuna watu wanaweza wakala mpaka wakatokwa na fahamu, wengine akaanguka chini sasa. Kachukuliwa kabebwa kapelekwa hospitali, kaona kapatwa na jambo jipya hili. Kumbe ndio kala kupita kiasi kapinduka kazidiwa. Sasa ama shabau almufrid, shibe kupituka mpaka, fayarum haramu mtu kula kupita mpaka, lianahu yukrahu shabau almufritu min alhalali, kwa sababu ni karaha kushiba mtu kupituka mpaka katika chakula cha halali, wa hala al-ikhtiyari, na katika hali ya khiyari, maana sio kama kapatwa na dhiki. Fa min almaitati ashaddu hurma, basi ikiwa chakula maiti mpaka shibe shibe kupituka mpaka itakuwa ni ashadu ya haramu, haramu itakuwa mkali zaidi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ma malaa adamiyun wi'aan, hakujaza mwanadamu, yani ibnu Adam, hakujaza mwanadamu chombo sharran, kwamba ni shari, min batni, kuliko kujaza ni tumbo lake. Shari kubwa mtu akajaza tumbo lake. Albitnatu tudhhibu alfitnata, kushiba ile inaondosha akili. Shiba sana inaondosha akili. Bihasbi ibn Adam, akaendelea kusema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yamtosha mwanadamu akalatun, vitonge tu chakula kidogo, yuqimna sulbahu, vitasimamisha uti wake mgongo. Mtu akiwa na njaa anajinamia, hawezi kunyoka hivi, sababu njaa mtu imempindisha hivi. Sasa akipata chakula ale kiasi kwamba uti wake mgongo uweze kusimama hivi. Basi Mtume ndo akasema sana, bihasbi ibn Adam, yamtosha mwanadamu akalatun, kula chakula vyakula kidogo, yuqimna sulbahu, mtasimamisha uti wake wa mgongo. Fa in kana la muhala, ikiwa pana hakuna mahali kwamba nataka kula, ana namna apakie, akapangiwa mpango na Mtume sana, fa thuluthu lituamihi, thuluthu moja kwa ajili ya chakula chake, wa thuluthun lisharabi, na thuluthu moja kwa ajili ya kinywaji chake, wa thuluthun linafasihi, na thuluthu moja kwa sababu ya pumzi yake. Imegaiwa mafungu matatu katika ile tumbo. Fungu moja kwa ajili ya chakula, fungu la pili maji, fungu la tatu liachie pumzi zinaingia na kutoka. Qalu, wamesema inna badawiyan, mbedui huyu, hakika mbedui huyu mmoja, lamma akhbaruhu bihadha alhadith, walipompa habari na hadithi hii kwamba Mtume sana amesema mtu akitaka kula agawe mafungu matatu kama hivi tulivyotaja. Wa huwa yaltahimu ta'ama, na yeye anameza chakula sana, akila hata sijui kama atafuna uzuri, anameza.
Qala almau yakhush, almau yakhush, yakhushu, yakhushu, maana maji ni dali, maji yako duni, maanake maji ni mazingira yake haridhishi mtu kunywa. Sasa ilivyokuwa maji haya mazingira yake ambayo mbegu anaambiwa, katajua hadithi, utakula thuluthi moja kwa ajili ya chakula, thuluthi ya pili kwa ajili ya maji, thuluthi ya tatu kwa ajili ya pumzi zako. Akasema kuhusu chakula kwanza, asema kuhusu maji, maji mazingira yake hayaridhishi kabisa, maji haya yako si mazuri. Sasa ina maana ile thuluthi ya maji anataka kuongeza chakula, umefahamu? Alafu akasema hivi, akasema wa nafas, na hii pumzi ala Allah, na mwachia Mwenyezi Mungu mwenyewe. Unafahamu? Pumzi na mwachia Mwenyezi Mungu. Maji hayaridhishi. Kwa hivyo kwa maji hayaridhishi, mazingira yake mabaya, atakula ile thuluthi ya chakula yatie, alafu thuluthi ya maji pia ongeze chakula, na thuluthi ya tatu ataongeza chakula. Anasema pumzi ni mwenyewe Mwenyezi Mungu mwenyewe. Akitaka zibaki zitabaki, akitaka tena zimekwisha mwisho wake. Haya, akamaliza kusema hivyo, wamala abatnahu, akajaza tumbo lake lote chakula, kuna maji hakuna pumzi. Ndio tena kumaliza kula tena hapo ya home. Alafu akaendelea kusema wayahrumu ala almuttari alaklu min almitati fima law sa'ala lawajada man yut'imuhu. Anasema haramu lilmuttari, wayahrumu ala almuttari, haramu kwa yule aliyedhikika, alaklu kula min almaitati, katika maiti, fima, katika kitu ambacho lau saala, lau aliomba, lawajada, angelipata, man yut'imuhu, yule ambaye anaweza kumlisha. Kuna maiti hapa ni najisi, maiti ni mzoga, lakini kuna watu hapo lao angemuomba, kuna mtu ana chakula, angepata mtu akampa chakula, nini hukumu yake? Anasema wayahrumu haram ala almuttari, kwa yule mwenye kudhikika. Haramu nini? Alaklu min almaitati, kula katika maiti, fima, katika kitu ambacho lau saala, lau aliomba, la wajada man yutimuhu, angempata mtu ambaye anaweza kumlisha. Liannaha, kwa sababu uhillat lahu almas'ala, kwa sababu kumehalalishwa kwake kuomba kwa hali kama hii. Halali, hakuna haramu tena kuomba, hana nafasi, hakuna chakula isipokuwa najisi, na huku kuna mtu ambacho akimuomba atapata, basi anaomba hii najisi ni mzoga maiti, usile, nenda kaombe. Sawa, eh? Haramu kule ile ndio hukumu yake. Walau wajada almuttaru ta'aman li ghairi. Sasa masala mengine, lau mtu aliodhikika akapata chakula cha mtu mwingine na yeye ana njaa, wasahibuhu laysa mutarra lahu, na yule mwenye chakula kile hakuwa mwenye kudhikika, chakula kipo kama kimemzidia. Wa manaa badhlahu lahu, lakini yule mwenye chakula akazuia, akasema mimi sikupi wewe chakula. Nini hukumu yake? Au baihi, au akazuia baihu, kumuuzia, bithamani almithli, kwa thamani almithli. Chakula hichi hapa thamani almithli kinauzwa 1000, yeye akasema mimi sikuuzia 1000, nitakuuzia 1500. Sio thamani almithli, eh? Kapanda zaidi sasa, kama kumkomoa, mfahamu eh? Au kazuia, au manaa bai'ahu bi thamani almithli, au kazuia kuuza kwa thamani almithli, maana kuuza zaidi. Akhadhahu qahran, huyu jamaa aliothikika anataka kula, atachukua kwa jamaa kwa qahra, kwa nguvu, achukue ale. Sasa masala kwanza, kama alikuwa hana thamani ya kulipa atakula. Kama alikuwa na thamani lakini thamani mithli anayo, na jamaa anataka kumuuza zaidi, atampa ile thamani mithli. Chakula hichi thamani yake 1000 na yeye ana 1000, atampa 1000. Haina haja tena ndio achukue kahara alafu asimpe na pesa. Katika masala ya pili, eh? Naam. Wal ajib, anasema jambo la ajabu, anna hunalika ibaratun fil minhaji, kuna ibara ndani ya kitabu cha Minhaji cha Imam Nawawi rahimahullah, taqulu, ibara hii inasema hivi: yajuzu an yaakula ba'dhan min jismihi, mtu akipatwa na dhiki anataka kutoka roho, hakuna chakula, hakuna chochote, yafaa kula sehemu yake katika mwili wake, kama mkono akitafuna kidole akimega hata ana nafasi mwenyewe, kama atakata paja, ata kipande au anatafuna, yajuzu. Ndio anasema ajib, habari ibara hii ina ajabu, inashangaza. Mafahamu eh? Si kama vile kufanya operation bana. Kuna watu wanaharibika sehemu kwenye viungo, anakatwa mwenyewe mwili wake sehemu inaenda kutoa sehemu nyingine, inatiwa zile tena Kama kutoa kalafati kwenye boti zile, anatoa kalafati za mingine anazibua zibua mwili wake mwenyewe unakatwa sehemu hii, anaenda kuzibua mwili sehemu nyingine. Sasa hapa masala yeye ana njaa, hakuna chochote, yeye inafaa kukata kiungo chake akala mwenyewe nyama. Ndio masala anasema, ndio ibara hii ya ajabu, anasema al ajabu tena iliyoje, anna hunalika, huko ibara, ndio kuna ibara fil minhaji, ndani kitabu cha Minhaji, taqulu, inasema hivi ibara, yajuzu an yakula ba'dhan min jismihi, najuzu mtu kula sehemu katika mwili wake. Wa hadha, na haya la yahduthu, haisukihi, lakini lau faradhna, lau tunafanya mfano, tumepiga mfano huduthahu, kutokea, lau tumefaradhia, maana tumepiga mfano kwamba kuzuka hali kama hii, yalzamu almuqaranata baina almadhar madharati alqati wa madharati aljui, itabidi sasa tufanye muqarana, tuangalie katika kukata madhara yake yatakayotokea na kule kustahamili na njaa, yapi madhara yatakayo mazito hapo? Ndio muqarana anasema muqarana baina madharati alqat'i wa madharati aljui, tutaangalia madhara yatakayoleta matatizo zaidi katika kukata ile sehemu ya mwili wake mwenyewe akala, au akasema akae sikate, avumilie na njaa yake, pengine tena ndo aende zake moja kwa moja. Ama alqatu min jismihi li ghairihi fayahrum. Ina maana masala ya kwanza haya atatazama lipi lenye lina uzito. Akiona uzito mwingi kana njaa ndo ya home tena hapa nilipofikia tena naanza kutweta hivi, lakini nikikata kipande hapa nikatafuna tafuna hivi, asa nikapata nafasi kidogo na pumzi nikaanza kujifaa, basi atakata ale. Akaona nikikata, je, damu itakayotoka alafu itajizuia kwa nini? Sina cha kuzuia damu hapa, nitakufulia mbali. Vipi sasa? Bwana stamili njaa yangu, asa katokea mtu ana chakula hapa, unafahamu eh? Asa katokea mtu ana chakula, asa Mungu ateremsha maji mkanywa, sasa basi bora astahimili, avumilie njaa yake. Naudhu billahi min dhalika, Mungu asitufikishe katika hali kama hizi. Haya, alafu akasema ama alqat'u min jismihi li ghairi fayahrum, ama kukata sehemu yako mwenyewe kisha umpe mtu mwingine naye yumo katika hali kama hiyo, haramu, haiwezekani. Nambari moja anasema ibaratul minhaji taqulu hivi, taqulu inasema hivi, wal asahu katika minhaji minhaji wal asahu, na ilikuwa asah, taharimu qat'i ba'dhihi la akli, la akli, haramu taharimu qat'i la akli, haramu kukata baadhi ya mwili wake kumpa mtu mwingine, lakini la akli, lakini sio kula yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe anaweza kula, ndio ibara inasema ya ajabu Yeye mwenyewe anaweza kata kipande chake mwenyewe akikata kata. Qultu, hii ibara imo ndani ya Minhaji. Kisha Imam Nawawi mwenyewe anasema qultu, mimi nimesema al asahu. Huku kasema wal asahu, ina maana yeye sasa kafanya tashihi, anasema wal asahu ndio ilikuwa asahu, jawazuhu, inajuzu. Unafahamu eh? Inajuzu kukata washatu, lakini faqdul maitati, kwamba kula, unafahamu, kukata hii, kukata mtu kula kwake mwenyewe. Anasema kwenu iko sasa la akli wale wenye sherehe mmetazama chini imeandikwa la akli au li aklihi, la akli sio kwamba habari imepindwa vingine. Haya, anasema washatu, lakini sharti yake aliposema Nawawi kwamba inasaha, inasihi, inajuzu, anasema shatu faqdul maitati wa nahwiha, kukosa maiti na mfano maiti. Maiti kakosa na ule mnyama pengine toka mwanzo pengine yuko hai, lakini mnyama huyo hafai kuliwa, kama kunguru, paka kwa madhehebu yetu sisi, kwa Imamu Malik paka naliwa kama tulivyosema, mfano basi kama ikosekana utampindua, utakuwa kama Mchina tena, utamkata paka mchinje mle. Lakini kwa kukosekana vitu kama hivyo ndio mashatu faqdul maitati wa nahwiha, na mfano maiti, mfano maiti vile nyama toka mwanzo hazifai kuliwa. Wa an yakuna alkhawf fi qat'i aqalla, na iwe hofu katika kule kukata sehemu yake ndani ya mwili wake, hofu iwe chini zaidi, ndogo tena ndogo mno, iwe ndogo maana wa yahrumu qat'u li ghairihi, lakini haramu kujikata mwenyewe kiungo chako au sehemu yako ukampa mtu mwingine, sio wewe, kwa ajili yako wewe, hapo ni haramu kukata hivyo. Imam Nawawi wasema wamani wa minal maasumi, na kwa mtu aliyekuwa maasumi. Maasumu sio yule ambaye katika wale waliokuwa sio maasumu wale, mfahamu waliotajwa ndani ya Safina wale, sio murtadi, mfahamu eh? Si tariku sala, si nani yule mwingine, wale watu ni watatu, sio na kafir harbia eh? Ama katika wanyama mbwa, kabla kuru na nguruwe. Haya, wallahu aalam, Mwenyezi Mungu ajuaye. Atabarru bi a'dha'i jismi, sasa anasema kujitolea mtu na viungo vya mwili. Sisi tunasikia siku hizi hospitali mtu mara mtu mmoja figo moja imefeli, mtu mwingine anatoa figo yake anampa mgonjwa wake, si ndio? Ndio atabarru bi a'dha'i jismi, kujitolea mtu na viungo vya mwili. Wa haula tabarru'i bi'udwi shakhsin min jismihi li ghairihi kal aini, kama jicho, wal kilya na figo, kilya figo kilia. Hili neno lilikuwa limesumbua ili muda mrefu kwa kweli. Nikajua baada ya kuuliza huko Arabuni, nini kilia? Kilia kilia. Kwanza nilikuwa ndaniona kitabu kwa njia ya jamu. Basi ni figo. Figo ile kilia. Anasema wa haula tabarru bi'udwi shakhsin min jismihi li ghairihi, na upande wa kutabarra mtu kujitolea kwa kiungo cha mtu katika mwili wake kumpa mtu mwingine, kala aini, kama jicho, walkilia, figo. Faqad bahatha hadha almawdu'a alulamau almutaakhiruna min ulamai Masri, wamefanya bahthi, utefuzi, kupekua, kufanya research katika maudhui haya maulamaa waliokuja mwisho hawa katika ulama wa Masri rahimahumullahu wa ghairuhum na wengine wa ghairi na wengineo, wakhtalafu, wakhtalifiana, minhum, katika wao, man abaha, kuna ambaye alihalalisha, minhum, katika wao, man abaha, waliohalalisha kwamba yawezekana mtu ana mgonjwa wake jicho limeharibika, kwa sababu basi mimi nitatoa langu apewe huyu jicho lake ambalo kimoja na hili pia limekwisha, lakini kwamba nikitoa langu moja akipewa yeye litamfaa, basi tayari mimi natoa jicho langu. Wengine mtu na mzee wake, mtu na mwanawe, mtu na ndugu yake, mtu na tena atakapokuwa sawa. Wajaluha, wakajalia min qabili ithari, katika upande wa kufadhilisha, mfano mtu kumfadhilisha mwenziwe, liannaha la tadhuru bihayatihi, kwa sababu hiyo kufanya hivyo haimdhuru katika uhai wake. Wa minhum, na katika wao, man lam yubih dhalik, kuna wengine sema hiyo haifai, haiwezekani. Waswila Sheikh Muhammad Mutawalli Ash-Sha'rawi rahimahullahu afana bihi, bwana huyu Sheikh Muhammad Mutawalli maarufu, natolewa klipu zake, picha zake, huyu Sheikh huyu anasema hal yajuzu tabarru bi a'dha'i jismi al-insani, je, nafaa kujitolea mtu na viungo vya mtu vya mwili wa mwanadamu, mtu akatoa viungo vyake yeye mzima, akatoa kiungo chake akampa mtu mwingine kwa sababu ya awahiwe kwa kile kiungo kilichokuwa kwake kimeharibika. Ajaba, yeye akajibu katika fatawa yake ya Sha'rawi rahimahullah, anasema anta tuti udhwan li shakhs, wewe unatoa kiungo kumpa mtu. Huyo alikuwa na maneno hikma kwa kweli. Anasema wewe unatoa kiungo kumpa mtu, wa fi nafsi alwaqti tafqiduhu min shakhsin akhar, wakati mwingine nafsi hapo hapo pengine wewe utakuja kukihitaji kwa mtu mwingine, utakitaka manake kwa mtu mwingine umpatie, mathalan wasaati na haraka, pengine wakati mwingine tafqiduhu, utakuja kutafuta pengine usikipate. La tataakkad, lakini huna hakika, maana huna uhakika anna hadha shakhsa, kwamba huyu mtu huyu alladhi a'taitahu, ambao wewe sasa mathala unatoa jicho lako utampa yeye atiwe jicho lako wewe ili apate kuona kwa jicho kama hili, lakini huna hakika yule ambaye umempa ayakbaluhu jismu, mwili wake je utapokea, utakubali akitua ataona, au yarfadhu, mwili utatupa, utakataa, utaachi na mbali, jicho lile tatiwa kila kitu, mishipa unganishe. Na daktari anasema tumefeli bwana, jicho halioni na limetolewa kwa mtu ambaye lilikuwa linafanya kazi naona uzuri. Nisema sasa tulitolewe kule arudishwe na wapi? Tazama anavyosema Sheikh Sharawi Wabidhalika, kwa sababu hiyo basi faqadtahu yaqinan, anakuambia wewe ule ulitoa kumpa yule, wewe sasa umelikosa yaqini jicho lako. Kwa yaqini ushalikosa jicho lako, ulitoa kwa sababu unataka kumpa mtu mithali. Walam tadhman anna aljisma al-akhara yaqbalu, wala kuwa na dhamana kwamba ule mwili mwingine ambao wewe ndio unatoa jicho lako kupeleka kule Yakubali kwamba litakubali jambo hilo, walidhalika kitakubali kiungo kama hicho, walidhalika basi, na kwa sababu hiyo ara anna hadhihi rahmatu hamqa, nasema naona hili ni sikitiko la watu walikuwa pumbavu. Mtu mpumbavu atakuwa na sikitiko kama hili, jicho lake limepotea hivi, basi mimi nitoeni langu mpelekeni. Hii rehema hii uliokuwa nayo wewe na huruma hii ni ya upumbavu, unahesabika ni mtu mpumbavu. Tazama Sha'rawi alivyosema rahmatullah alayhi, kweli hali ikafeli huko ikakubali, ushakosa yakina wewe, sasa huna jicho tena wewe. Haya, fahakadha sana alkhaliqu ashududha, namna hii hivi Mwenyezi Mungu ndio amefanya ashududha, mafahamu al-infirad, maana kila mtu kwa na kitu chake, al-infirad kupokea maana yake wewe jicho lako ndio jicho lako na yule jicho lake jicho lake, namna hivyo, figo lako figo lako, lake lake. Fi khalqihi, katika kuumba kwake Mwenyezi Mungu, wala atabi, na katika kule kuhiliki. Al-atab kuhiliki, ishafika wakati wake basi, kama kitu kime expire kime expire, خلاص tupa vikopo hivyo vifai, wakaingia watu wa kemia wale haifai kuuza tena vitu hivyo, wakati umekwisha. Basi na binadamu hivyo kuna vitu vyake vingine vikifeli basi tena sitaki kumtoa mwanadamu mwingine ukamwingiza yeye. Fil a'dha'i, katika viungo Mwenyezi Mungu kafanya hivyo, wal alami, na katika maumivu machungu, fil jismi, katika mwili, alwahid, mwili mmoja. Kuli hayo yote munabahati ni vitu ambavyo vinazindua ila wujudi quwwati a'la, kupatikana nguvu ya hali ya juu. Walidhalika, na hilo, la tajidu linsana aqraba ila Allahi illa idha kana yuani min shay'in mithla hadha. Haya maneno yake ya Imam Sha'rawi rahimahullah ta'ala, nafikiri ameishia mpaka hapo kwamba hutopata walidhalika, kwa sababu la tajidu linsana, hutompata mtu aqraba ila Allah, aliye karibu mno kwa Mwenyezi Mungu, illa isipokuwa idha kana yuani min shay'in mithla hadha, kama akawa anasumbuana na kitu kama hali kama hii, akaja akapatwa anasumbuana nayo akakubali matokeo, manake fahamu macho yake mikili imefeli, figo na sijui kitu gani, kuna kitu gani kimefeli na mwili, vitu ambavyo siku hizi vinafanya kubadilisha watu, akatolewa huyu akaingizwa huyu, akakubali mambo haya. Mmoja katika watu wa kwetu, Sharifu Zainul Abidin, huyu ni mtoto wa mietu huyu, alikufa bara, alikuwa ni mwanachuoni mkubwa mzuri, mtu alikuwa na makarama. Huyu mwishoni mwake huyu akaumwa, akataka, wakamtaka hospitali kumtia damu, na yeye hajakubali, sema damu sijui damu ya nani, je kutoa ndani ya mwili wangu, ndio damu pengine ya mtu si Muislamu, mtu pengine anakula mlevi, mtu mwingine anakula nguruwe na nini, hajakubali. Lakini kutokana na hali ilivyo, basi wakasema na watu wa nyumbani, bwana huyu mzee kafika hali hii bwana, lazima bwana mkubali, yeye hataki. Ah, sawa, akatiwa damu. Toa damu bwana, akasema, akazunguka, akasema mimi sikubali, nitoe damu, sikuridhika. Ikaja nini? Akaja akatapika, katapika, akatoa damu yote, toa damu, atoa damu, katoa damu yote, toa. Hakuchukua muda, alafu akafa. Zama watu walipokuwa na nini? Haya ni mambo kama Sayyidina Abubakar Siddiq alipoa kitu gani sijui katika chakula ambacho kilikuwa kama hakina kina shubha ndani yake, akajitia vidole vyako akajitapisha, ikatoka kile kitu cha chakula. Sasa ndio hii. Kwa hivyo mtu anakubali matokeo, ukakubali huyu matokeo, huyu Sharif Zain al-Abidin ni Sayyid Muhammad bin Sayyid Umar wala nilimpata hali akajitapisha, akatoa damu, akamwaga damu hata mpaka kwambia si watu waliokuwa naye karibu kwa kumuuguza huko, muona kwa macho yao. Madaktari wasema ah, namna gani huyu bwana. Haya, kwa hivyo mtu alikuwa karibu na Mwenyezi Mungu ni kukubali matokeo. Ushapatwa na mtihani, basi vumilia. Unajua ndio pengine ndio raba hiyo, Mungu anakufutia madhambi yako, anakusafisha hata ukiondoka duniani uwe safi. Intaha maneno kisha hapo.
Alitharu ala nafsi, kufadhilisha juu ya nafsi. Wewe utakia jambo ukamfadhilisha mwenzio ukamtanguliza na ukakubali wewe kukosa. Qalu, wamesema yambaghi lilmuslimi, inatakikana kwa mtu aliyekuwa Muislamu, idha wasala bihi alhalu ila halati dharura, inapofikia kwake yeye mtu kama huyo Muislamu hali miongoni mwa hali za dharura. Dharura maana jambo lazima lifanyike, ndio maana dharura, lazima jambo lifanyike. Wala yamliku min at'am, wala hawezi kumiliki chakula, illa ma yasudu bihi ramaqahu, ila anacho kile ambacho yeye anaweza kuzuia roho yake tu ibaki. Wabijiwarihi muslim, na pembezoni mwake kuna Muislamu akhar, muislamu mwingine, fi halati dharura, katika hali ya dharura ya kudhikika na njaa kweli. Yusanu lahu an yu'thirahu, nasuniwa kwake kumfadhilisha bihi, kwa huyo mwingine, ala nafsi, kwa chakula, ala nafsi, kuliko kufadhilisha nafsi yake, amtangulize yule. La siyama khasa khasa idha kana afdhala minhu, ikiwa yule mtu ni bora zaidi kuliko yeye huyu mwenye chakula. Mfano, au miman ya ummu naf'uhu, inaenea manufaa yake mtu huyu kuliko wewe. Mtu huyu watu wananufaika naye. Au min naf'ihi kathir, au kunufaisha kwake mtu huyu anufaisha watu wengine sana. Mfano, kamalikin adilin, kama mtawala mfalme alikuwa mwadilifu. Mtawala kwa mfalme mwadilifu ananufaisha watu, neema kubwa Mungu apeleka pahala hapo. Ikiwa kuna mtawala mwadilifu, basi yeye huyu anahitaji kwa kwenda pahala. Sasa mfano tumepigwa, unaweza kusema huyu mfalme vipi na kwa pahala anakuwa anahitaji chakula hivi? Mfano tumepigwa huko, tumefahamiana eh? Au alimin, au mwanachuoni, yanfa'u nasa, ananufaisha watu biilmihi, kwa elimu yake. Fayuthirahu ala nafsi, atamfadhilisha kumpa mfalme mwadilifu au kumpa mwanachuoni aliyekuwa ananufaisha kwa elimu yake. Ana chakula cha kuweza kuzuia mtu roho yake ibaki tu, basi anaambiwa mfadhilishe ampe. Inasuniwa hii, sio lazima eh? Kwa yusanu tumesema. Yambaghi, inatakikana asema. Maana hii yambaghi wakati mwingine inakuja kwamba inakuwa kama ni wajibu. Mfahamu eh? Hii yambaghi inakuja mara nyingine inatakikana, yambaghi maana sunna, yambaghi kwamba inakuwa haki ufanye hivi, basi hapa hii inaweza kuwa kwamba ni wajibu. Tayib, anaposema wayasiru amaluhu hadha, na itakuwa amali yake hii, huyu mtu akifanya mpango kama huu, ibtidaan au tadhhiyatan li amthalihi, maana iftidaan kama kujitoa fidia au kuchinja kwa mfano wake, kama kwa watu wengine wataona do, huyu jamaa kafanya jambo kubwa. Mimman qala fi mshairi, katika leo aliyosema huyu mshairi kasema nini? Walam ara amthala rijali tafawutan lada alfadli hatta ubda alfu biwahidin, sikuona mfano wa watu kutofautiana lada alfadli, mbele ya huu utukufu au ubora, hata uda alfun biwahidin, mpaka akahesabiwa watu alfu sawa sawa kama ni mtu mmoja. Maana mtu mmoja huyu ana uzito kama watu alfu. Hapo tena kuna fadhali, kuna ubora. Huyu mtu mmoja aliolinganishwa na watu alfu, huyu ni mtu bora huyu. Haya, hapo kuna ubeti mwingine, kuna neno sifahamu. Sababu wanasu alfu minhum kawahidin, kuna watu alfu katika hao kama mtu mmoja tu, watu alfu, lakini katika hao mfano kama ni mtu mmoja tu, hawana uzito. Ina maana mwingine mzito anakuwa mfano kama watu alfu, wa wahidun kal alf, na mtu mmoja kama alfu. In sema vipi? In amara ana sijui nasema vipi? Haya, wa qadhiyatu ashabi rasulillah sallam fi waqti al-Yarmouk mashhura, na kadhia ya masahaba za Mtume sallam katika vita vya Yarmouk mashuhura, inajulikana. Sijui habari ya ile kufadhilishana inaonyesha masahaba kuna pahala walifika wanakwenda vitani, ikawa hawana chakula, njaa, ikawa haba moja tende ile wanapeana kaa peremende, tia mdomoni kwako, anza kula naifonze ile kiasi hapa kwenye koo, pasiwe pakapo papite matemate na ule utamu utamu, anatoa alafu anampa mwingine.
Masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha mwingine achukue anafunza funza tende ile anafunza kwa peremende achukua alafu mwingine. Sasa sijui ilikuwa vitu hivi, lakini viko sehemu nyingi imetokeza mambo ya masahaba na mitihani. Kuna sehemu nyingine wamekwenda mpaka kawa wanakula nyasi masahaba Mtume sallallahu radhiallahu anhum. Kuna sehemu nyingine wamefika mpaka wakawa wanakula nini? Wanakula ile iliko ndani ya utumbo ule wa mbuzi ile choo kile. Tumesoma hapa ndani. Wamefika hadi wakawa wanakula kwa sababu ya njaa. Wamekwenda fi sabilillah. Kisha leo sema ukisikia katajwa sawa akasema mpaka sema huyo mwana sio sababu anamzoea kumsikia yeye. Sio sababu anamzoea mpaka sasa masahaba wale ndio watu bora ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kataka wale wakae na Mtume sasa. Hakuna watu bora kama wale baada ya mitume, wale masahaba wale walikuwa wanasema za Mtume mpaka Mtume akasema sallam khairul quruni qarni, bora zama ni hii zama nilikuwa na mimi, wale watu wale masahaba radhiallahu anhum, watu wale ni watu bora, wale ndio watu walikuwa na akili kwa kila namna, walikuwa ndio na nguvu kwa kila namna. Unaona mwanzo akipigana mtu mmoja kwa watu 20, mtu mmoja kwa watu 20. Sasa hivi mambo geuka kinyume. Sisi Waislamu labda 20 tupigane na kafiri mmoja. Kwa sababu nini? Imani haimo ndani ya nyoyo zetu. Wale ilikuwa ni imani yao kawi na nguvu. Sasa mtu mmoja kwa watu 20, kisha kapunguza punguza tena mpaka ikafika mmoja kwa wawili. Sasa hawa masahaba walifikia, tukataja hii mpaka tena mtu aingie, hata mtu anaweza kuingia ndani ya mtandao akaandika tu Waqatul Yarmuk, atakipata kisa kamili pale. Basi atajua hawa walipatwa na mambo kadhaa hawa kumbe. Unafahamu? Lakini hata ukiandika kwa kizungu pengine atakuja maelezo kwa kizungu pale. Hizo mambo yote imekwenda kuna kunafasiriwa alhamdulillah. Qala ta'ala, amesema Mwenyezi mtukufu, wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Hii wamesifua maanswari ridwanullah alaihim ajmain, kuwafadhilisha wale muhajirina hata wakiwa wao wana haja, lakini wamewafadhilisha wenzao. Ni mambo maajabu, akili hazikubali tukiambiwa mambo wanafanya maanswari hao kwa muhajirina. Akili zetu haziwezi kukubali kabisa, haziwezi kukubali. Hawa muhajirina wameingia Madina, hawa maanswari wamewapokea. Kwa sababu gani? Wamepokea ahadi kwa Mtume sallam. Kuna watu walikwenda wakiana ahadi Mtume tahta shajara, mfahamu? Ukija sisi wewe tutakunusuru wewe na watu wako, tutakunusuru kama tunavyonusuru nafsi zetu na watoto wetu na mali zetu. Na wakafanya kama walivyompa ahadi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipokuja wale masahaba wale muhajirina wakafadhili, wakamwambia kwanza, nani anakubali mambo haya? Wake wangu, wake zangu hawa pwani, chagua watu unaotaka, sio tugane chagua unaowataka. Haya, katika nyumba naambia bwana, ardhi shamba hii kata pande utakalo. Wamefanya mambo kama akili zetu haziwezi kubali. Kweli mtu anaweza kusema yalifanyika kweli au basi futeni hizi chumvi hizi. Yalifanyika kweli? Hakuna chumvi. Ndio mpaka Mwenyezi Mungu akawasifu. Hii kusifu hii aya tu hii moja hii. Hii ni kwamba mtu ajue kwamba uzito maneno kasema Mungu mwenyewe. Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Wanafadhilisha wenzao kuliko kuzitanguliza nafsi zao, japo kwamba na wao wenyewe walikuwa na haja, lakini wanasema chukua wewe, pote mbali mimi nikose. Sababu gani? Unakumbuka kule kwamba walipeana ahadi na Mtume sallam. Unaona? Haya. Hurmatu akli dhabahi ghaira ahli kitab. Muharamu kula vichinjwa hivi, vilochinjwa lakini vimechinjwa na sio ahli kitab. Wamechinja mabaniani, wanaabudu masanamu hawa, nani hawa watu wanaabudu vitu vingine, ibada mbalimbali za upotofu. Sio wale ahli kitab. Ahli kitabu ni wale Mayahudi na Manasara. Na wale sasa hivi kuwapata toka jua hawa ahli kitabu kweli si rahisi kwa masharti yaliyotajwa. Anasema yahrumu aklu dhabahi dawali shuyuia, haramu kula vyakula vya vichinjwa hivi vya dola hizi za shuyuia. Shuyuia ndio komunisti hawa. Imekuja jamaa za vikopo, kombe zile sijui nini za vikopo vile metiwa haramu. Wakadha dhabihatul murtadi, pia kuna watu waliortadi na audhu billahi min dhalik, kutoka na Uislamu wakawa na vichinjwa wanatengeneza watia ndani ya ulba, ndani ya vikopo hizi inaitwa ulba. Walwathani na wanaabudu masanamu, walmajusi, majusi wanaabudu moto hao. Wako hawa utastajabu hao. Ambao ilionyeshwa kule Dubai, fundi anashona kanzu, tafikiri Mwarabu na kavaa kanzu hii, jamaa anambia tazama huyu utamjua nani?
Nikwenda na mtoto wa utamjua nani? Kamsama, mtizame, kamtizama, akamwambia mimi naona kama ni Mwarabu lakini sijui kama ni Mwarabu au ni Mwirani. Ambia hapana, huyu ni Majusi wale wanaabudu moto na wako katika ibada hizi. Wale kumjua, anazungumza Kiarabu, kila salamu na nini, kumbe ni Majusi. Fahamu? Hawa ni akhas wachafu wabaya sana. Basi anasema walmulhidi, na wale waliokuondoka na dini, wale kama makadiani hawa. Na ni sio makadiani hawa, nani, mapagan ndio inaitwa mulhid, mapagan wanaokataa sasa kama kuna Mungu. Haya, falmuallabat, hizi ulba hizi vikopo hivi vinatoa nyama hizi na nini hivi, allati tahtawi ala luhum, inakusanya nyama, walati tati min ad-duwal shuyu'iyya, vinakuja kutoka dola za nje huko za makomunisti. La yahillu tanawuluha, si halali kutumia. Wa yahrumu aklu ma dhubiha li ghairi llah, na pia haramu kula nyama yake kachinjwa sio kwa jina la Mwenyezi Mungu. Ndio hao wanachinja sio kwa jina la Mwenyezi Mungu. Wal hikmatu fi tahrim al-maitati au allati dhubihat bi tariqati ghairi shar'iyya, hikma ya kuharamishwa maiti au kilochinjwa sio katika njia ya kisheria, anna akla lahmiha, kwamba kula nyama yake yusabibu mafasid, inasababisha mafasid, mambo mengi ya uharibifu, lijismi linsani, kwa mwili wa mwanadamu. Haya, kwa kuchunga wakati, chini kuna kauli ya huyu Sayyid Qutb katika tafsiri yake fi Dhilal al-Qur'an, kaeleza maelezo hayo. Lama wanafanya kazi, anasema ya haramu na haramu kullu ma'in, kila kitu cha maji maji kama asali, maziwa, mafuta, waqa'at fihi najasatun, imeingia ndani yake najisi. Fa idha waqa'at faratun fi samni, panya akiingia ndani ya samli, tumesoma Dabul Maram, in kana jamida, samli ikiwa ni ngumu, ulqiyat wa ma hawla, atatupa ule panya na ile sehemu iliyopakana na ile kwenye samli pale, kama ingia manyoya manyoya tu, sehemu yote itachukua, utatoa mpaka chini, sema chini utaizoa tu kwa samli ngumu. Mama idha kana ma'ian, ama ikiwa maji maji tu hivi, najusa, itakuwa yote imenajisika. Kama ndani ya mafuta kaingia panya, ndani ya asali, ndani ya maziwa, itabidi mwage maziwa yote, asali yote, mafuta yote. Umesema hapa ndani ya Saidinia kitabu cha Imamu Haddad rahimahullah, katika wale watu walikuwa wana zuhudi na wanajiepusha na shubha. Kuna mtu aliingia panya ndani ya keni zake za mafuta zile, kafa mda, akasema inawezekana huyu kaingia huku, kaingia na huku, akaingia akamwaga makeni yote yale magaloni za mafuta. Nini? Asema sija nikawapa watu najisi. Ndio maneno ya Mtume sallam, innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihatun la ya'lamuhunna kathirun minan nasi. Hakika halali iko wazi, Mtume sasa amesema, na hakika haramu iko wazi, lakini baina halali na haramu kuna vitu vyenye kutatiza, hawavijui wengi katika watu, hawavijui vitu hivyo, ila ulama ndio wanajua, lakini sisi hatuwezi kujua. Ulama watusaidie kwamba kitu ndio kama ulama ndio wanajua. Sasa alafu akasema famanittaqa shubhati faqad istabra lidinihi wa irdihi, maana na Mtume sallallahu alayhi wasallam, mwenye kujiepusha na shubha basi amejitakasa yeye mwenyewe na dini yake na cheo chake kaifanya kiheshimike. Waman waqa fi shubhati, na yule alioingia ndani ya shubhati, waqa fi alharam, ameingia katika haram moja kwa moja. Unatazama kitu halali, alafu kumbe hujui sasa uzani wake, hii halali haram, wewe umeingia tu, ni itakuwa moja kwa moja umeingia ndani ya jambo la haram. Akapiga mfano Mtume sallam, karai, kama mchungaji, yar'a haula alhima, anachunga pembezoni mwa mpaka, hii shamba yake yote, lakini huku kuna mpaka kwa watu, amekuja na wanyama wake mpaka mpakani hapo, hajafunga kamba pote, wataingia kwa wale, sio kwa shamba la watu, itakuwa halali si halali. Ndio anasema karai yar'a haula alhima, kama mchunga analisha pembezoni mwa mpaka, yushiku an yarta'a fihi, anakurubia kulisha, aingia na wanyama katika ule mpaka wa mwenziwe. Yushiku an yarta'a fihi. Ala, alafu akasema Mtume sana, ehe, zindukeni, inna fil jasadi, inna likulli malikin hima, kila mfalme ana nini? Ana mpaka. Wa inna maharimallahi wa inna himallahi maharimuhu, na hakika mpaka Mwenyezi Mungu ni yale mambo aliyoharamisha.
Tusiingie ndani ya mipaka Mwenyezi Mungu. Alafu akasema ala, ehe, inna fil jasadi mudgha, hakika katika mwili kuna kinofu. Idha salahat salaha aljasadu kullu, kikitengea kinofu hichi mwili mzima nao utakuwa mzuri. Wa idha fasadat, kikiharibika kinofu hichi, fasada aljasadu kullu, mwili mzima nao utaharibika. Ala, ehe, mkizinduka nakwambia wahiya alqalb. Hicho kinofu ni kitu gani? Ni moyo. Moyo wa binadamu ndio chombo kikubwa hichi, kinabeba mambo yote. Mambo yakiwa mazuri, binadamu akaonekana mzuri, ni moyo wake. Binadamu huyu watu wakimwona mbaya, moyo wake. Na hakuna anayechungulia ndani ya moyo isipokuwa Mungu peke yake. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum, Mungu haangalii sura zenu wala miili yenu, walakin yanzuru ila qulubikum, anaangalia nyoyo zenu. Kwa hivyo mambo kama haya, wewe na moyo wako, sio ni kwamba hapa ukatoa maamuzi tu, usitoe maamuzi mpaka ujue halali uko wapi. Kwa hivyo hikma kuharamishwa hivyo, wa yahrumu kullu, akiingia ndani ya vitu vya maji maji, najisi najisa, wa ama idha kana mayan, kitu cha maji maji tu, najisa itakuwa ni najisi. Walam yahilla akluhu wala bai'uhu wa in kathura, hata kulateni, si halali kula wala kuuza, kama tulivyotaja yule aliyoenda na Saidinia, panya kafa ndani ya galoni moja, lakini kaona huyu pengine kaingia huku kwanza, kisha katumbukia huku, akaona akamwaga magaloni yote mafuta, zeti ile ya kupikia, mfahamu kama zetu kamwaga yote, na hatakubali sasa. Mtu alikuwa mtu dananda atamtoa, anasema ah, hapa juu juu harufu hii hamna, basi tuendelee. Hata mwenye kama anamuuzaji anamsaidia, anaweza kumwambia kama akaona, ambia basi hii na neno usiseme kitu, harufu haina chochote, basi sasa uze tu kama kawaida. Unaona, kwa hivyo akiingia katika vitu maji maji, hukumu yake vyote shanajisika, lazima amwage, na hawezi kula wala kuuza kama mfanya biashara. Mfanya biashara tunaona ndio baba ni galoni lote limwageli. Wa in kathura, hata kama ile vitu vya maji maji imekuwa nyingi kama maziwa, lakini sufuria kubwa wanaweza kupatikana mtihani namna hivyo. Akaingia panya akafa ndani mle kwa balaa sasa, sufuria la maziwa kubwa Wa in kathura akakulateni, vile vitu vya maji maji hata kama imekuwa nyingi kama kulateni maji yale mizani utajwa tena kwamba kulateni. Lianna nabii sallallahu alayhi wasallam suila an fa'ratin waqa'at fi samni, hakika mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam ameulizwa kuhusu panya aliyeingia ndani ya samli. Tumesoma hii hadithi na Ibn Maram. Qala, akasema in kana jamida, samli ikiwa iko imekuwa maana ngumu, fakhudhuha, mchukueni hiyo panya, wama haula, na ile sehemu iliyo pembezoni mle, faalquhu, mumtupe, muitupe na ile sehemu iliyo pembezoni. Wa ikana mayan, ikiwa ile samli iko maji maji tena ishakuwa rojo rojo, fala taqrabuhu, msikurubie, maana yake ndio imwageni, haifai. Sawa. Haya, alafu anasema al-israfu fil akli. Sasa kuna israfu katika kula. Baqiyat indana nuqtatun yadhkuruha al-fuqaha khususan alladhina jama'u baina al-fiqh wa tasawuf. Anasema baki nukta moja hiyo wanahitaji mafuqaha rahimahumullah, hasa hasa wale wa mafuqaha waliokusanya baina fiqh na tasawuf. Yaquluna, wanasema yambaghi lilmuslimi al-ihtimau min at-tukhama, inatakikana kwa muislamu al-ihtimau min at-tukhama wa ziyadati fil akli. Ile neno imenitilia alama, akasema niandike tafsiri yake alafu niache. Al-ihtimau takuja kuambizana baadaye wakati ushakwenda. Min at-tukhama manake kushiba, kula sana, wa ziada na ziada, fil akli, katika kula. Al-ihtimau nafikiri kama kujizuia labda, ala qadri al-haja, nitakiwa afanye hivyo kujizuia kiasi cha haja. Wa fil malbasi aidha, na katika vivazi pia, watarafi, na neema zile starehe adaim za kudumu. Wataraf ama neno mengine watarafi na starehe, maana neema zile adaim za kudumu, madhmumun, tukanwa kila wakati mtu yuko katika raha starehe katika sheria, madhmumun, kutukanwa mtu akiwa katika hali kila mtu yule bwana saa zote mwana starehe, lakini itakufanya mpaka akhera usahau, japo kwamba unaswali sala tano, saa zote mwana starehe. Kuna siku labda kidogo ukubali matokeo, leo kidogo nitafanya hivi, leo kidogo siku zote valia maridadi. Kuna siku japo vaa nguo moja kidogo na kiraka hivi jamaa sema kavaa nguo ya kiraka leo, kavaa nguo ya kiraka leo basi. Kwa sababu gani? Kuivunja ile nafsi yako ile. Au nguo umevaa kidogo haina uchafu najisi, lakini watu hawajazoea bwana, ndio mbona iko hivi leo.
Kanzu yako ina doa nyuma huko, nimeiona. Fai kuvaa kanzu iliyokuwa na doa. Ufahamu? Wajaa fi hadithi Rasulullah sallam, imekuja katika hadithi ya Mtume sallam, nahnu qaumun la nakulu hatta najua. Mtume sallam asema sisi watu hatuli mpaka tusikie njaa, wa idha kanna, na tukila, la nashbau, hatushibi. Kasema maneno haya Mtume sallam alipoletwa zawadi na ule mfalme wa Misri Al-Muqawqis, alimpelekea zawadi Mtume sallam. Katika zawadi hizo akampeleka na tabibu, akampa kijakazi ndio Maria, vijakazi wawili. Huyu mwingine sio alikuwa anaitwa Rehana sijui, na vitu vingine zawadi imetoka kwa mfalme zawadi Mambo makubwa zawadi kutoka mfalme, sio kama kutoka kwa tajiri tajiri. Zawadi za mfalme inakuwa tena ndani pengine dhahabu nini, usiulize. Na kwa vijakazi wawili na daktari akakubali vyote, Mtume sana akapokea. Huyu tabibu akasema wewe hatukuhitaji. Yule tabibu akastaajabu, daktari, itakuwaje bwana katika jamii labda kwako mtu kama huyu na nini? Akamwambia nahnu qaumun, pamoja kwamba yeye mwenyewe Mtume sana ni tabibu mkubwa kuliko huyu tabibu letu sallallahu alaihi wasallam. Mtume tabibu, si ndio? Kuna tibu nabawi, kuna tibu sasa kitabu kimetungwa tibu nabawi. Imam Suyuti kakusanya kitabu kama hicho. Haya, anasema akasema kwa nini basi mkataa? Daktari anasema kwa sababu sisi nahnu qaumun la nakulu hatta najua, hatuli mpaka tusikie njaa, wa idha kanna la nashba, na tukila hatushibi. Hiyo ndio dawa nzuri ya kipimo cha kufanya wewe uwe na afya na siha. Usile mpaka usikie njaa. Njaa sio ile kwamba amefika kabla mchana mimi kaenda kula, hiyo sio njaa. Usikie njaa sasa unaanza kutetemeka kama ulofunga vile. Sasa nipe chakula bwana. Sasa ukila usishibe. Sasa bwana mmoja Mungu amrahamu. Mungu amrahamu shatangulia katika wazee tulikuwa nao msikitini. Tukaenda shuleni anakula mpaka shashiba. Akishashiba rudi nyumba vipi? Asema ni qaumu.